Fanya mema. It is the first Sunday of December 2025. On the 7th of December, the day we have not seen, the day we have not experienced, but the good Lord has sustained us thus far. He is Ebenezer. A very good morning to all of us. Bwana Yesu asifiwe. It's good to see you and good to have you in God's presence. This is TV47, more particularly Sifa Sunday. Karibu sana Hobbs.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Uko mzima?
Niko na homa lakini Yesu ni Bwana.
Na hii homa imekuandama, usijali.
Yeah. Mpaka but I got an attack on the show this morning.
Sorry.
I was doing the morning prayer.
All right.
I started nose bleeding. So I told God, God, you know what?
Sorry. Yeah.
Hiyo mpango wa shetani.
The devil is a liar.
Sasa kaka, ni mimi na wewe.
Kando.
But I thank God because every minute, every hour, God is just showing his mercies, his victory.
Yeah. Yeah.
And we thank God.
Kabisa.
Yeah.
This is DJ Hobbs. Nafurahi kufanya show na wewe. It's always a joy and a blessing, let me tell you. I don't take you for granted.
Sunday is a good day for you.
I get to see you, I mean. What do you think? Karibu sana. This is a place to be. Tunashukuru kwa sababu umejumuika pamoja na sisi asubuhi ya leo. Asante sana. Kwa majina naitwa Maria, nimeokoka. Yesu ni Bwana juu ya maisha yangu. Na asubuhi ya leo, I have a very simple question. Where have you seen God?
Where have you seen God?
Not experienced, not looked at, seen. Umemwona wapi?
Kwa Kiswahili ni umeona Yesu ama Mungu wapi?
Wapi? Wapi? Yes.
Amekuonekania wapi?
Amekuonekania wapi? How has he come through for you? And today we are talking about maybe you met a stranger on the road. Maybe he provided for you, not even with big money, maybe the daily bread. Maybe he came through for you in a sickness that you've been, a chronic disease maybe. Where have you seen God? The book of Psalms 27 verses 13, it says, I remain confident that I will see the goodness of the Lord in this land of the living.
Amen.
Yes. Have you seen God this year?
Yeah, I've seen God this year.
Tell me. Tell me.
The fact that I get to live is a miracle. You know, my biggest fear, and I always pinch myself because every year, January ikifika, I always ask God, will I see the whole of this year? Ama, will this be the year I die?
Yeah. Yeah.
But because niko December,
Ehe. Ni mkono wa Bwana.
mkono wa Bwana.
Kabisa. And that is the question we are asking. Tunaulizana, umeona mkono wa Bwana? And today, ladies and gentlemen, without much further ado, we have the pastor of the day. Si ndio?
Amen.
Tusikule time yake, si ndio? We have the pastor of the... Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Oh, Pastor, aya ndio hiyo.
Ready? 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 Ladies and gentlemen, by God's grace, I get to have, I almost said a relationship. I do not. It is not a relationship. I get to have a friendship with the son, and we are good friends. And so I am honored and privileged to have none other than Pastor Mwangi, Reverend.
I'm Reverend Mwangi.
Tukuite Reverend.
Reverend Mwangi, ukiniita pastor, ukiniita hata ile majina tu Baba Isaac,
Yes. Yes. Yes.
Apostle.
yote, lakini apostle si yangu.
Oh,
Yangu ni Reverend Mwangi.
Reverend. Uh-huh.
Amen.
Ya, naweza kuniita baba, watu kadhaa.
Yes.
Man of God.
Uh-huh.
Niko na majina, man of God,
Yes.
Amen.
niko na majina mengi.
Karibu sana.
Thank you so much.
Good to have you.
Thank you so much.
Ehe.
Asante kwa hii mwaliko.
Kabisa.
Sijawahi kanyanga area hii, lakini kwa sababu ya Mungu nimekanyanga.
Sasa umefika na usiende bila kunywa kikombe cha
Thank you so much.
God came before you.
chai.
Aha.
He gave you victory.
Yeah.
Alijua kabla misingi ya
Yeah.
Amen.
kuwekwa.
Ah.
Thank you so much. Ukiniruhusu takaribisha mtazamaji wangu, nimwambie majina yangu ni hivyo, Reverend Mwangi, nahubiri na kanisa la Christian Foundation Fellowship.
Kabisa. Yes.
Bishop wangu anaitwa Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a.
Amen.
Sisi tunahubiri pale Kahawa West. Ukienda na sorry, ukikaribia Rifaro pale, hapo kanisa letu liko pale na lingine liko West hapo.
Okay.
So nashukuru Bwana kwa muda huu na mwaliko huu, na niko na neno la mtazamaji wangu siku ya leo, na tutaomba tu alafu tuingie.
Karibu sana. Okay.
Nataka niongee habari ya maombi, maana tunaingia Disemba na tuko Disemba tayari, shughuli ni nyingi na tunaingia mwaka mpya. Lazima tuweke msingi kupitia maombi. Kwa hivyo neno langu ni la kuomba leo.
Amen.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa nafasi hii ambayo nimepewa na nimepata fursa hii Mungu kusimama mahali hapa na hii platform na hii madhabahu siku ya leo, ili Bwana niweze kuleta neno lako. Ninakushukuru Mungu unapobariki mtazamaji wetu siku ya leo, Nami Baba, ninapotamka neno unipe usemi Bwana, ili watu wako wapate imani kuhusu misingi ya maombi. Asante Mungu wetu, tunapoendelea baraka yako iwe pamoja nasi. Na kushukuru na kuinua katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Mtazamaji wangu, nataka niongee kwa ufupi sana kuhusu faida na umuhimu wa maombi. Faida na umuhimu wa maombi. Na ninataka nikuambie kitu kimoja. Usipojua kuomba kuna mambo mengi hautaona katika maisha yako. Maana channel ya baraka, channel yote ya baraka kutoka kwa Mungu lazima upitie kwenye maombi. Mtazamaji wangu, nataka nikuambie, usipoomba ni ngumu sana Mungu aje kwako. Kwa ufupi tu nikuonyesha kwamba Jeremia 33 hapo mstari wa kwanza, ukisoma vizuri utaona ya kwamba Jeremia alikuwa amefungwa, na Jeremia yeye mwenyewe akiwa kwenye mateso hakuna mtu wa kumsaidia. Mungu akipata nafasi ya kumsaidia. Mungu akaenda kwa Jeremia akamwambia, Jeremia, niite na mimi nitakuonyesha mambo mazito na magumu hujawahi ona. Hapo inanifundisha hivi ya kwamba mtazamaji wangu, ya kwamba usipoomba, nataka nikwambie ni ngumu sana Mungu aje kwako. Mungu amefungwa na neno lake, mtazamaji wangu. Na kwa hivyo ukitaka baraka yoyote kutoka kwa Mungu, lazima ubishe, lazima uombe na Mungu atakubariki. Tuko mwezi ambao uko na shughuli nyingi, tunaingia mwaka mpya, na mwaka huu lazima ujipange vizuri kimaombi. Na kwa hivyo niko na neno lako leo ni kuonyesha umuhimu wa maombi. Na kitu kimoja nataka kuambia mtazamaji wangu ya kwamba ukiona vita na magombano, vita na kutoelewana, inamaanisha ya kwamba anga yako haina maombi. Inamaanisha lazima ujiandae kuomba Mungu. Nikupatie andiko kwenye kitabu cha James, pale ukisoma James 1 mstari wa kwanza inasema, vita vyatoka wapi? Ni maandiko hii inasema hivyo. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Ndugu yangu, dada yangu, ukiona vita imeinuka, either ni kwa family, either ni kwa taifa, either ni kwa majirani, vita yoyote ukiona inamaanisha ya kwamba kuna watu ambaye hawaombi. Hata nchi ya Kenya watu wakipigana, majirani, neighbors wako, ni kumaanisha kwamba hakuna maombi. Sasa maandiko inasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu sifanyazo vita katika viungo vyenu. Wakati wowote mwanadamu anakosa maombi, lazima kwenye nyama zake kuanze kutoka mambo ambayo inatamani na inapinga kusudi la Mungu katika maisha. Kwa hivyo, watazamaji wangu, maombi ni kitu cha muhimu sana na ni vizuri sana tuwe na imani katika maombi. Biblia inaendelea kusema hivi kwenye hiyo kitabu cha James 4 pale mstari wa pili nasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa hivyo nataka nikuambie leo mtazamaji wangu, maombi ni kitu ambacho kimewekwa mbele kupitia kwenda kwa Mungu. Hakuna jengine isipokuwa ni maombi. Ukienda mstari wa 3 inasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Kuna vile mtazamaji wangu unaweza kuomba lakini uombe vibaya, na ndio kuna maana sana kufundishwa umuhimu na faida wa maombi. Ukijua udhamana wa kitu mtazamaji, nataka nikuambie lazima utakichukua na uzito. Maombi ndio kitu kizuri ambayo tumepewa na Mungu. Kama angetupatia nafasi ya kusongea kwake, jamani, tungeishi katika shida. Lakini ameturuhusu tumuombe, na tukimuomba na tufungulie milango. Lakini hapa nataka ushike ya kwamba mtazamaji wangu, ya kwamba unaweza omba vibaya. Ndio niko hapa nikufundishe dakika chache tu nikuonyeshe maombi ndio kitu cha muhimu, maana tunaingia kwenye shughuli nyingi na milango inafunguliwa unapoomba, maana kila mtu ako na milango yake. Mtazamaji wangu, kuna mambo kama manne nataka tuweze kujifundisha kwenye kitabu cha Luka inayomhusu Yesu na wanafunzi wake, na itatufundisha siku ya leo, na tutamakinika katika hali ya maombi. Ukienda kwenye kitabu cha Luka 22 pale mstari wa ngapi? Luka 22 mstari wa 39, Bible inataja mambo kama manne kutoka mstari wa 39 mpaka 38 Hapo ndio utakayejifundisha na Mungu atakubariki. Biblia inasemaje? Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Huyo ni Yesu mwenyewe. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Ilivyokuwa desturi yake. Ilikuwa ni tabia za Yesu kuomba, na ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo akatoka akaenda mlimani. Mlima ni maombi. Na kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, lazima ujifundishe kupanda katika mlima. Biblia inasema wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Ukiwa mwanafunzi wa Yesu kabisa, lazima uige hatua za Kristo. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alizoea maombi, alizoea kucommunicate na baba yake. Na sisi kama wana wa Mungu, maana ninajua ninaongea na watu ambaye wanapenda Mungu, lazima nikuambie, lazima umuige Yesu. Sasa wanafunzi wakafuatana na yeye, maana kuna kitu wanataka wajifundishe kupitia kwa Yesu. Na sisi maana tunamfuata, tunataka kumuiga. Kawaida yake alikuwa kwenda katika mlima, mtazamaji. Lakini hapa angalia 42, 40, mstari wa 40 inasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Sikiza hiyo kamstari kamoja. Bible inasema ya kwamba alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kwa hivyo hiyo mstari unatufundisha usipoomba majaribu ni mengi, hasa nyakati hizi za mwisho. Maombi linafanya to overcome every temptation. Majaribu yote ambaye mambo yote unaona ni mazito, vita, magombano kwa familia, kwenye taifa, ulimwengu mzima. Ukiona vita, ukiona majaribu ni mengi, inahidhirisha maombi ni machache sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo nakawaambia, ombeni msiingie majaribuni. Kwa hivyo wakati tunaomba, Mungu anatupa neema ya kushinda mauzito yale ambayo tunapitia. Na kwa hivyo dada yangu, ndugu yangu ambayo unanitazama siku ya leo, inatakiwa uamuke kimaombi, ukeshe katika maombi. Enda mstari wa 41 katika hiyo chapter inasema nini? Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Huyu ni mwana wa Mungu. Akapiga magoti akaomba. Biblia inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Hiyo mstari unatufundisha kwamba ni vizuri sana uwe na wakati wako kando na kanisani, kando na washirika ambaye mnakuwa nao. Mtazamaji wangu, lazima uwe na time yako na Mungu, uwe na siri yako. Maana katika hiyo kipengele ya 41 inatufundisha hivi ya kwamba inatakiwa mwanadamu yeyote awe na nafasi yake na Mungu. Inaitwa maombi ya siri, mahali utamwaga moyo wako, mahali mambo yako ya siri utamwaga. Kwenye kitabu cha Yohana, kwenye kitabu cha Mathayo kuna mahali Yesu, Mathayo 6 mstari wa 6, kuna mahali Yesu alifundisha ati tunapoenda kuomba tuingie katika chumba cha ndani. Chumba cha ndani inamaanisha kwamba ni wakati wako na Mungu. Mtazamaji wangu, lazima ukiwa pale sasa uta experience presence ya Mungu vile inavyokuja wewe peke yako. Na usipoomba, nataka nikuambie mtazamaji wangu, ni ngumu sana uelewe uwepo wa Mungu. Maombi inavuta presence ya Mungu, inavuta presence wa Mungu. Na kwa hivyo Yesu akajitenga na wao, akapiga magoti akaomba. Na ilikuwa desturi ya Yesu katika hiyo mambo ya kujitenga. In fact, ukienda kwenye kitabu cha Marko 1 mstari wa 35 pale kwenda 37 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka kwenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huku. Angalia, huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Mtazamaji wangu, wakati huu mauzito ambayo tunapitia ni vile watu hawaombi, na kiwango ya chini sana ya maombi, especially ya mtu akiwa peke yake, lazima uweke kiwango 1 hour, na ikishindikana kabisa uwe na time yako kama just 15 minutes kila asubuhi unapotoka kwa nyumba. Maombi ya kujitenga inafanya uexperience mambo mengi katika Mungu. So Yesu mwenyewe maandiko yanasema alikuwa na hiyo tabia ya kujitenga na kwenda katika mlima. Angalia hapa kwenye hiyo Marko 1:35, akatoka alfajiri, very early in the morning, akaenda kuomba. Na pia ukisoma 36 inasema Simeoni na wenziwe wakafuatana naye. Kwa hivyo wanafunzi kila wakati, yoyote ambaye anamwamini Kristo lazima uige Misingi ya mitume na manabii. Wao walikuwa nafuata presence ya Mungu. Shida zote ambayo tuko nayo jameni, ni anga yetu haina maombi. Wewe unaitazama siku ya leo, make sure unakuwa na time yako na Mungu. Hiyo ndio kitu cha muhimu sana. Ukitaka Mungu akuinue, tenga wakati wako binafsi. Shiriki na wengine katika mikutano ya maombi kama vile wanafunzi wanavyofanya. Angalia hapa vile nasema 30, 30, niko kwenye kitabu cha Marko 1 pale 37 inasema, nao walipomuona wakamwambia, watu wanakutafuta. Maana aliondoka kwa watu. Kuna maombi inatakikana ujiondoe kwa watu, ukae mahali pako peke yako ukiwa na Mungu mahali pale. Na wale watu ambaye unawatafuta, kibali cha Mungu kitakufuata. Angalia mahali pale Yesu alipokuwa kwenye mlima, wakati Simoni walienda kwake, wakati walimuona wakamwambia watu wanakutafuta. Saa hiyo alikuwa amejitenga. Hii ni mfano kwetu asubuhi ya leo. Wakati wowote unataka presence ya Mungu, make sure umejitenga na unakuwa mahali peke yako. Tukienda tu kwenye mahali tumefikisha kwenye kitabu cha Luka 22 pale mstari wa 31, tukienda 30 na ngapi? 30 na mbili, maana nitaenda tu kidogo tu nikikuambia, ninataka tuone mambo kama maine pale. 42 kwenye ile Luka inasema, akasema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yako bali yako itendeke. Huyo mstari unatufundisha nini kwenye hiyo Luka? Inatufundisha kwamba hata kama unahitaji, hata kama unamuomba Mungu, mtazamaji wangu, lazima uwe na room kwenye moyo wako, ile mambo unasisitiza Mungu aweze kukubariki, make sure umebakisha sehemu kwenye moyo wako. Si lazima akutendee, bakisha mapenzi yake. Huyu ni Yesu, alikuwa kwenye mateso, ndiye alikuwa karibu kutufia, lakini yeye mwenyewe alimwambia mapenzi yako yatendeke. Ni vizuri sana hata kama unaomba, sikiza Mungu. Yenda ikawa unaomba milioni na kuna mwingine anahitaji 500. Kuna story moja huwa nilisikia watu wengine walienda kuomba mahali prayer center, akasikia mmoja anaomba 500,000 na yeye alikuwa naomba milioni karibu 5. Sasa yule alikuwa na nini? Alikuwa na 500 kwa mfuko. Aliita yule ambaye alikuwa naombea 500, na alipomuita akamwambia kwamba nimesikia kile naomba na ninasikia Mungu amenenea nikupatie hiyo 5,000. Yule mzee akashukuru, na walikuwa fasting, akamshukuru akamwambia Mungu akubariki sana. Sasa yule mzee ambaye alikuwa anataka milioni 5 amepata prayer partner. Maana yule sasa haombei 500, alianza kuombea milioni 5 yule mzee aweze kupata. Na unajua ya kwamba wawili ni wazuri kuliko mmoja, na maandiko yanasema watu wawili wakipatana kuomba chochote watakachoomba, maana sasa yule mzee amepata reinforcement. Kwa hivyo wadugu, nataka nimwambie wale wanaonitazama siku ya leo, wakati unaomba ashiria mapenzi ya Mungu itendeke. Labda kile unaomba Mungu anaweza kukunenea, upatie mwingine ili Mungu awe jibu kwako, maana apandacho mtu ndicho anachovuna. Kwa hivyo Yesu akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Hiyo ni jambo la pili ambalo tunajifundisha katika hiyo mstari tunasoma. Ukiendelea 35, 30, 43, malaika kutoka mbinguni wakamtokea wakamtia nguvu. Kwenye maombi, mtazamaji wangu, unapoomba lazima mbingu itakuhudumia. Unapoomba lazima utasikia mabadiliko katika maisha, utasikia ideas Mungu anaanza kuleta kwenye moyo wako, utasikia macho yako ya kiroho inaanza kuona mbali. Maombi ni kitu ya muhimu sana, na siku hizi shughuli zimekuwa nyingi, watu hapati nafasi ya kuomba. Watu ni kutaabika tu, ni kukula mashida, na channel yote ya baraka ni kwenye maombi. Mtazamaji wangu, angalia hapa sasa jambo la tatu ambalo tunajifundisha katika hiyo mstari, nikiendelea kumaliza. Ate malaika kutoka mbinguni wakamtokea wakamtia nguvu. Nataka nikuambie kwenye channel ya maombi ndio mbingu inafunguka, inakuja kukutia moyo. Asubuhi ya leo wewe unayenitazama, nataka nikuambie, unataka mbingu ikuhudumie, ingia kwenye presence ya Mungu kwenye maombi. Tafuta nafasi yako na Mungu, enda kwenye mlima, Tunaingia January ambayo iko na shughuli nyingi. Leo nimekuja hapa nikutie moyo, nikuambia kwamba hata kama unaona siku nzuri, jameni, ingia kwa Bwana na uanze kuomba na utaona mbingu ikishuka na kutia nguvu. Jambo la nne ambalo ndio la mwisho kwenye maombi, kuna kitu kingine kinatokea mstari wa 44 katika Luka 22. Inasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, inasema naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu ikadondoka nchi. Angalia hapa mtazamaji wangu, kuna kitu nataka nikuambie siku ya leo. Wakati unaona challenge zimeinuka sana, wakati unaona matatizo yamekuwa mengi, usikate tamaa ya maombi, bisha utafunguliwe. Angalia mtu kama Danieli. Danieli mwenyewe alifunga 21 days, mapepo yakazuia maombi yake, Danieli 12. Na wakati aliomba, mtazamaji wangu, Danieli, mbingu ilishuka kumtia moyo na finally jibu lake likaonekana. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka nimalize na kukwambia kwamba lazima uombe. Ukienda mstari wa 44 nikimalizia, maandiko inasema hivi ya kwamba alipomaliza yeye kuomba, alienda kuangalia wanafunzi wake. Wakati alienda kuangalia wanafunzi wake, alikuta wamelala, maana hawakuelewa maombi vile inavyofanya kazi. Ndugu yangu, dada yangu naye nitazama, si vizuri kukosa kuomba. Weka bidii katika maombi na utaona Mungu akija upande wako. Nirudie neno kwenye kitabu cha Yeremia, uone ya kwamba usipoomba ni ngumu sana Mungu akusaidie. Ni ngumu sana Mungu akusaidie. So please, kutoka leo inuka kimaombi. Matatizo yakija usinyamaze. Nataka uombe. Naitwa Reverend Mwangi. Ninataka nikuombee na Mungu atakubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mtazamaji wangu siku ya leo, asubuhi ya leo. Naomba Roho Mtakatifu kaweza kushuka juu yake, ukaweza kuwa msaada wake. Bwana, ukatuinua kimaombi, ukainua mtazamaji wangu kutoka leo, na ninajua Bwana utapata na njia, maana kwenye maombi ndio Bwana unatupatia njia na Mungu unakuwa msaada kwetu. Ninatangaza baraka juu yake, natangaza uwezo wake juu ya mtazamaji wangu, kwa vile wewe ni mwaminifu. Twasema ni asante, maana Mungu utatuinua tena. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na zote tuseme amen. Thank you so much.
Amen. Amen.
Thank you and God bless you.
Amen.
Amen.
Unajua Reverend amesema unaomba 1 hour. How long do you pray?
Aha.
Interesting to say this.
Ehe.
For me, it's more of a communication. So a prayer for me, it can be in the bathroom, every day, nikitembea.
Hey, Hobbs.
Serious by the way. Unajua,
Ehe.
and you can correct me if I'm wrong.
Ehe.
Mimi nimetoka place ya kuambia Mungu nataka nikuombe saa 6 usiku ama saa 7.
Ehe. Uh-huh.
So I make it a daily routine.
Yeah.
If I'm in the shower in the morning, God, I'm talking to you.
Ehe. Yeah.
Tunatembea, tunapiga story.
What is that sacred time that you get to set aside for him?
So for me, I pray, sacred time is between 12, nini, 11.
Yeah. Yeah.
11 and 1. Hiyo time. Why?
PM, AM.
Usiku.
Okay.
Why do I say that time?
Yeah.
When something new comes, the old is gone, the new has come.
Yes. And then you ask, wewe, wewe, Reverend Hobbs, wewe.
So, nimalize point yako.
Acha nifanye wapi?
Hapa.
Hapa, hapa. Yeah. Oh, please, please.
Nimetoa sauti.
Let me give you your flowers, Reverend.
Aya, finya.
Da, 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 da. Very nice. Hey, Archbishop.
So I was saying this.
Hey, yes.
When the old is gone, the new has come.
So the old ni saa 5 usiku, the new ni saa 6.
That exchange, the new is a new day. And where is the focal point or the center point is 12 at night.
Okay.
There's an exchange of openings and closing.
Wewe.
So if anything good was said in my life on this day, itaingia na this new day.
Ehe.
If anything bad was said, those prayers will block these things that are bad from coming in.
Aha. Wow.
So I'm standing on guard as this new day comes in.
Hey. Cardinal ameongea.
Thank you so much.
Yeah.
Lakini unajua kuna maombi ya kuombea chai.
Ehe. Very nice.
Maombi ya kuombea nini? Maombi ya kuombea chai inakuwa dakika moja tu.
Very nice.
Ukiomba sana watu watapata njaa.
Ehe. Yeah.
Lakini kunalingana na item unayoombea. Maombi inaenda na uzito. Thank you so much.
So unasema tukiombea chai isikuwe mrefu.
Hiyo utafanya watu waende kwa chakula. Lakini kama kuna mahitaji Unataka kama gari.
Ehe, usiambie kwa chai.
Tafuta mahali asili.
Very nice. Yeah.
Maombi inaenda na levels.
Nice.
Amen. I love that.
Pastor, kuna mtu ambaye anakutizama siku ya leo.
Ehe.
Na wakati mwingine unashindwa hata kuomba. Wakati mwingine mambo yamekujaa, mashida ama vitu ambavyo ulikuwa unatarajia hayajafanyika.
Yeah.
Tuseme kama mwaka huu, labda wengine wetu kama Hobbs alikuwa anataka kupata bibi hakupata. Alikuwa anataka kununua gari hakununua. Alikuwa anajenga nyumba ikafika nusu.
Ehe.
Ameshindwa kwenda kwa presence ya God. Or how best can we go into the presence of God? Yeah.
Swali nzuri sana Maria.
Yeah.
Unajua kulingana na misingi yetu kunategemea misingi na altars zile zinaongea kwenye jamii. Kuna watu ambaye misingi yao iliwekwa vizuri, kama Timothy alilelewa vizuri, yeye hakuwa na shida, aliwekwa tu mikono, karama ikaingia, haikuwa na shida, roho akajaza.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini kuna wengine jameni, kwa sababu ya kule tumetoka, kabla ajibiwe lazima pitie. Nikupatie mfano, Ibrahim baba wa imani, yeye aliitwa na Mungu atoke kwao, atoke nchi yao.
Mm. Mm-hmm.
Lakini ukiangalia, na akaambia nitakubariki na utakuwa baba ya mataifa. Alikaa miaka ngapi bila kupata mtoto? Na alikuwa naomba, natoa sacrifice kwa sababu ya misingi ya kwake. Abraham alitoka mahali kuna watu wanaomba sanamu. Sasa hiyo misingi kuondoka ili ahadi itimie, alienda safari ndefu sana. Hiyo sana, mtu asipojua hivyo, aanze kujua misingi na angalie asili ya ile tatizo anayepitia. Aiangalie vizuri sana. Sasa hapo atakuwa na hekima ya kubisha, kutafuta, maana maombi ni level tatu.
Mm-hmm.
Kuna kuomba, kuna kubisha, kuna kutafuta.
Okay. Mm-hmm.
Kwenye kitabu cha Mathayo.
Yes. Matthew, yes.
Ukiomba uone hakuna kitu kinaendelea. Sasa bisha, bisha tena utafute, uangalie nini kinazuia.
Mm-hmm. Mm.
Hapo sasa ukiona ile wisdom, sasa kuna nguvu ya Mungu itashuka kwako na msaada utakuja na majibu itakuja haraka.
Amen.
So si kila maombi inakuja kwa haraka.
Mm. Mm.
Yes.
Amen.
Nimejibu?
Amen. Thank you so much, Reverend. If you are on Thika Road, watu wa Kamiti Road, watu wa 44, watu wa Kahawa West, the church to be is CFF, Kahawa West.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Uko umeloketiwa wapi?
Ukifika, ni swali nzuri sana niambie mtazamaji wangu.
Yeah.
Ukifika Rivaro Hospital, mwisho bampu mahali zitakuishia, utazame pande hii, utaona kibao ya CFF hapo.
Mm-hmm. KU. Uh-huh. Yes.
Amen.
Na hiyo kibao tulienda pale juzi tu, tulibadilisha kirabu ikawa kanisa.
Uh-huh. Eh.
Hiyo tunajivunia hiyo.
Amen.
Na leo tunaenda ibada pale.
You're so hilarious.
Leo tuko na meza ya Bwana.
Yeah.
Holy Communion.
Leo nikitoka hapa tunaenda kula meza ya Bwana.
Mm-hmm. Okay.
Amen.
Yes.
Karibu sana for anyone who is looking for a church, anyone who wants to belong to a church, CFF Kahawa West is a church to be with Reverend.
Thank you. Yes. Yeah.
Na ukienda huko, enda kiti ya mbele useme umeitwa na Maria na TV47 and they'll give you all the honors.
Yes. Thank you.
Thank you so much, Reverend, for coming. Ungetaka kusalimia mtu?
Nisalimie tu watu wale wanayenitazama, wale ambaye wako area ya Kahawa West na vitongoji vyake.
Aha. Yes. Yes.
Ninawasalimia asubuhi ya leo na mke wangu anaitwa Pastor Agnes, na wale wote tunaifanya kazi ya Mungu na wao, kama wananitazama, salamu hizi wapokee nikiwa hapa kwa runinga.
Yeah. Yes. Amen.
Thank you so much.
Thank you so much.
Na nimeshukuru sana.
I really love your Swahili.
Thank you.
You are very, it's sanifu, yani.
Mufti. Walking Kamusi.
All right, that has been Reverend David Mwangi all the way from CFF Kahawa West. So if you're looking for a church and a place to be every single Sunday, that is a church to be. And I'm so sure you'll get blessed with it. All right, Hobbs and I are taking a short break, but when we come back, we are coming back with more music.
Yeah.
And of course, today we are asking ourselves, how have you seen God this year? Pasi, by the way, niambie, how have you seen God this year?
Unajua kitu kimoja, kuwa na afya ya mwili, hiyo ni kuwa na Mungu.
Mm.
Unakula chakula zinatembea kwa system ya mwili.
Yeah.
Usitafute Mungu kwa njia nyingine. Kuna watu wanakula na mipira. Daudi akaandika Zaburi akasema kwamba,
That sounded funny at first, eh?
akaandika Zaburi akasema hivi, nafsi yangu muhimidi Bwana wala usisahau.
Yeah. Mm. Bwana. Mm.
Hebu surudia, wala usisahau na matendo yake.
Wala usisahau na matendo yake.
Matendo yake.
Ni vizuri sana kukumbusha akili yako kuona vile umeumbwa.
Uko na sura nzuri Maria. Unaona?
Asante.
Miguu inatembea, vidole viko.
Yeah.
Hiyo ni kuona Mungu peke yake.
Yeah.
Yes. Nimejibu swali.
Amen.
Asante.
That is it. That in itself is a full...
In all the humbleness.
Yes, yes. And today we are asking ourselves, how have we seen God in our lives this particular year? And as I said, maybe not buying a car, maybe not getting all that money, maybe it's the bread of life. And as Reverend has said, maybe it's just good health. I mean, how have you seen God this year? And even in that space, I would ask to intertwine the question again. Where did you expect God? And you thought he didn't come, but maybe he's in the process of coming. Today is the 6th of the 7th of December. Maybe he's still on the way coming. Right about now, we're taking a short musical break. When we come back, we're coming back with more music. But please get to SMS us. Our SMS is 22047. Get to WhatsApp on 0793 267 279. Mitandao ya kijamii on Facebook, on Instagram, on X, on TikTok, on YouTube, at TV47KE, on our socials, Kinyanjui Maria, VDJ Hobbs as well, and you get to be blessed. By the way, uko social media.
Ulize Gen Z ile.
You know, your son is a guru on TikTok.
Huyu sasa
Sasa, akwekagi mahubiri yako today.
I'm post.
tutaonana kwa
Isaac, ensure that your father is on social media. Yeah, na market watu wengine.
na ako mbele sana.
Imagine.
Have you seen his numbers? Very big numbers on social media. So you better, you better, you better, you better.
Yes.
Ata tutakuweka kila mahali.
Amesikia hiyo, tutapangana. Yes.
Very nice. All right.
Thank you so much.
Don't touch that dial. Usiende mbali. Take it away, Hobbs.